Tells us to move.
Ana uwezo gani?
How power he is.
Jina la Bwana libarikiwe. Labda hapa nitupie naye taratibu.
Tell your friend,
Ndugu yangu, kama unamjua Mungu na unapoona Mungu amekupa kibali cha jambo,
if you know God, and you know that God has given you a favor, go to him,
kwanza rudi kwake, ambatana naye, mshirikishe hilo jambo, utavuka.
follow him.
Na haya ndio matatizo tuko nayo.
And that's the problem we have.
Mungu amesema tutafuga.
God said we are going to move.
Mungu amesema tutafuga,
God says we are going to move.
tutalima, tutasoma, tutajenga, kila kitu Mungu amesema.
We will cultivate. We will read, we will start. We will build. Everything God has said.
Sasa unapokuwa na wazo
If you have an idea, any idea, know that God is able.
lolote lile, fahamu Mungu anafanya. Mungu anafanya.
God is able.
Mungu anafanya.
God is able.
Kwa hiyo naweza kushauri kuanzia leo, unapotaka kufanya jambo, mtambue Mungu katika hilo jambo.
So my friend, I advise you, from now, if you want to do something, know God.
Mtambue Mungu katika hilo jambo.
Know God at that part.
Mtambue Mungu, mtambue Mungu katika hilo jambo.
Know God. Know God in that part.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
God.
Kuna kijana mmoja alisema,
There is one young man said,
alisema kwamba atakuja kuoa mke mwenye elimu kubwa
he said that he will marry with a very big education than that.
kuliko yeye. Akakutana na watu wakamwambia, wewe ndugu yangu
He found people said, you will be doing things of heart, or you will wash his clothes.
utamfulia gaburo. Yule jamaa aliponiambia, mimi nikamwambia, kama imani yako inakueleza utaoa mke mwenye elimu kubwa,
He said, I told him, if your faith is telling you, you will marry the husband with big education, don't be afraid.
usiogope, usiogope.
Don't be afraid.
Na ukimwona mahali alipo, kama unaogopa, njoo nikuombee ujasiri.
And if you see him somewhere, if you are afraid, come, I pray for you, the encouragement.
Sikia nikwambie ndugu yangu, usiogope chochote, usiogope, rudi kwa Mungu.
Let me tell you one thing. Don't be afraid. Don't be afraid. Come to God.
Mungu aliposema tuoe wala kuolewa, sio muoe tajiri mwenzake.
Once God said, let's marry, that may be rich will marry rich, or our own.
Haya ni mambo ya kwetu wenyewe. Ninachotaka nikueleze leo ni hichi: hata kama umeishia darasa la pili, kama unamsukuma kuoa mwalimu na umeomba Mungu amekupa kibali, chukua.
Let me tell you one thing today is this. Even if you have more, if you want to marry the teacher, even if you are not the teacher, even if it's the girl, you ended in MEMKWA, you ended in a long life, even if you are not educated, even if the member of parliament can marry, they can marry rich.
Hata kama ni mdada, umeishia MEMKWA, umeishia MEMKWA, ni haki yako. Na nyinyi akina mama matajiri wanaweza kaolewa matajiri, wanaweza inawezekana, inawezekana,
They can marry rich. Possible. It is possible. It is possible.
inawezekana.
It's possible.
Jana Mzee Mtema alikueleza kitu kimoja.
Yesterday, Mtema said, the first time I told you, once we go somewhere, the first time to stand here,
Tunapokwenda mahali haitaanza kusimama hapa, hii hali tutasikia na mbingu itasikia, viko vitu vitabadilika Makere hii na wewe unapo.
this place ahead, and the heaven will there things will change.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatujaje kutembea huko sisi?
We have not come to lounge.
Hapana, sijaje kutembea.
We have come for something.
Nikitaka kutembea sije kuja huko.
Once I wanted maybe to lounge, I would go other places.
Amina jamani.
Amen.
Nikitaka kutembea sije kuja huko.
If I want to visit, I would go to visit other places.
Kuna watu wanatamani niende nikawatembelee.
There are people, they wish I go to visit them.
Wanatamani hata nikamwambia usafiri wa aina yote wanalipa.
They wish I go there. They can give me anything.
Lakini sina nafasi.
But I have no chance.
Sijaja Kigoma kutembea.
I didn't come to visit.
Ninajua tumeleta habari njema.
I know there is something. I have come with the good hope, good news.
Tumeleta mabadiliko. Kuna vitu ambavyo hukuviona utaviona.
For something you will see many things.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Kikao kilipokuwa kinajengwa,
That synagogue I built,
nikamwambia madhari imefika hapa, kanisa linaenda kuisha.
I told them, because I have reached here, the church is going to be completed.
Yule jamaa akasema, ndugu yangu, huwezi kujua kilichokuwepo hapa wewe.
They were building the church there.
Nikamwambia hicho kilichokuwepo mimi sijui.
I went there.
Sema kanisa litakwisha.
They said, how?
Hautojua kitakachofanyika, Mungu ndo anajua.
I thought there is a way.
Tulipomaliza mkutano nikazunguka pale nikasali.
After the gather at the congregation,
Nilipomaliza kusali
after praying, I went.
nikaondoka. Mwaka jana nilitwa kuhubiri pale.
Last year I went there.
Kanisa lishaisha.
The church is finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mimi sijajua kuhusu kanisa wasi zaidi.
I didn't come here because of this church.
Nazungumzia mabadiliko
I want to tell you about changes of anyhow.
ya kila namna, ya kila namna.
Of anyhow.
Kanisa linaweza ziishe, lakini nina uhakika sana kuna vitu vingi vitabadilika kwako na hata familia yako, na hapo watu mtakuwa na shuhuda za ajabu.
The church is not to finish. I'm sure there are so many things will change to you and your family. There are so many who will have testimony.
Amen.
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 Kwa hiyo mtambue Mungu wako.
You have to know your God.
Mtambue Mungu wako kwa kila kitu.
Know your God for anything.
Hebu mwamshe jirani yako, mwambie unalala ndugu yangu.
Wake up your friend and tell him, why?
Amka. Tumsifu Yesu Kristo.
Praise the Lord Jesus Christ.
Tumsifu Yesu Kristo.
Praise the Lord Jesus Christ.
Mwambie jirani yako amka.
Tell your friend, wake up. You know, let's say one thing.
Unajua niseme tu hivi. Vitu vinavyotusumbua kuvuka sisi ni vingi.
Many have to move.
Kuvuka.
If once you desire to move, and they don't know the move, God to move is a problem.
Halafu umjui Mungu anayeweza kukuvusha ni tatizo. Kwa lazima umjue Mungu anaweza kukuvusha.
You must know God so that he can move you, can make you to move.
Anaweza kukuvusha. Yesu alipowaambia
Jesus once said,
na tuvuke mpaka ng'ambo,
let us move to the other side.
aliwatambua kwanza wale.
He knew them.
Na Mungu aliyeleta mkutano hapa
And God, who made us to come here, knew that there is somewhere you have a problem.
alikutambua kuna mahali umekwama. Amen.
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 Nilienda mbingu ya Ifakara.
I went somewhere in Mbinga. Yeah.
Sio Mbinga, Mbinga iko Ruvuma.
Mbinga of Ifakara.
Nilipokwenda pale kulikuwa na mama
Once I went there, there was a woman
ana ugonjwa wa moyo.
was suffering heart problems, heart attack.
Zilikuwa zimebaki siku kama tatu
After having the pressure, he had 3 days to India, to be taken to India,
apelekwe India kwenye kufanyia operation.
to have.
Niambia ndugu yangu, mimi hapa na matatizo makubwa, ninapelekwa India.
He said, my brethren, I have big problems. Where I'm going to India.
Nikamwambia sawa, tuombe kwanza.
I asked him, yes, let's pray first.
Na mimi nimekuja uniombee nipate tu kujifunza kwenda India na operation iwe nzuri.
And then she said, I have come so that pray so that I cannot go to India. So that my operation can be well. Yes.
Kumbe Mungu amemleta pale afanye operation pale.
That God had the plan to make him go there so that he had good operation.
Niliponyosha mkono juu yake
Once I prayed to her, I said, in the name of Jesus, Jesus Christ,
nikasema kwa jina la Yesu, wewe Yesu, ingilia maisha yake.
go to his life, to her life, leave her.
Shetani achia. Niliposema achia, alianguka chini yule mama.
Once I said, devil, leave, she laid out, up, down.
She fell down.
She fell down.
Alipoanguka chini nikamuinua.
After fell down, I laid her up.
Nikamuuliza, angalia ile maumivu yako.
I asked her, do you have any pains?
Akasema hamna.
She said no.
Akajitikisa, akasema ile maumivu sisikii.
She shook herself. She said, I feel nothing. I said,
Nikamwambia hebu rukaruka nione.
jump.
Akaruka kwa mashati.
She jumped. She jumped. Jumped.
Nikamwambia ruka tena.
She jumped up.
Akaruka kwa mashati.
She was worried.
Nikamwambia nenda nyumbani.
After tomorrow, the disease was over.
Ule ugonjwa. Hello.
Hello? Once you see the preachers are here,
Yule mpendwa jana alikuwa kupanga kuja hapa.
it's not us who plan to come.
Mungu amekusudia wakati.
There is God who had the purpose.
Kuna watu Mungu amewakusudia.
There are people whom God has a plan with them.
Amen.
Amen.
Yule mama alipona pale pale.
The woman was healed there.
Na hata jana kuna watu nimewaombea chini ya mti pale.
Yesterday, last year, even yesterday, there are people, I pray to them there.
Wengi inawezekana hawaamini kama wamepona.
They don't think that they are healed.
Mimi nakueleza ugonjwa uliokemea hautarudi tena.
The disease which you had won't come again.
Na kuna mtu nilimwombea jana
There was a person I prayed to him.
ana tatizo kubwa.
He had the big problem.
Nasubiri baadaye niongee naye nimuulize kwamba alipo hilo tatizo au halipo.
I am waiting him later. I would ask him whether he is still having the problem.
Ninachoamini Mungu hawezi kutuleta hapa kutembea.
What I believe, God cannot make us to come here for nothing.
Hapana.
No.
Tumekuja tukwambie kuvuka lazima uwe na Yesu pamoja.
We have come to make you to move so that you can have Jesus Christ.
Ukiwa na Yesu pamoja, mahali popote utapita.
If you have the Jesus Christ, anywhere, you will pass.
Kila jambo ukiwa na Yesu litakwisha na utatoka.
You will move. If you have Jesus, everything will be accomplished.
Amen.
Amen.
Utatoka.
You will move.
Sikia nikwambie ndugu yangu.
Listen, my friend.
Saa nyingine naenda kuhubiri
Oh, another place I go to preach.
hata
Even me, sometimes I have nothing.
sina kitu mfukoni. Nikienda nikifika pale namwambia Mungu, nimekuja kufanya kazi yako, na kazi hii sio yangu, ni yako.
Once I go, once I reach there, I say, God, I have come to do your job. And your work is not mine, it's yours.
Shughulika na hawa, alafu shughulike na mimi.
Work on them and then work on me.
Nikirudi nyumbani, pale nyumbani wasipige miayo wala kulalamika.
If I come back home, at my home, they won't suffer.
Amen.
Amen.
Ninaenda nyumbani, sina kitu kabisa, lakini narudi na furaha, na wananipokea kwa furaha na tunaongea vizuri.
I go home. I have nothing. Really. But I'm happy. I'm happy and they receive me well.
Wanieleza nyumbani kitu gani kilikuwepo na nini imekutokea.
And they tell me, yes.
Tunakaa pale nyumbani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
We sit there. First day, second day, third.
Saa ingine unajiona mtu anakupigia simu, mtumishi uko wapi?
After that, you find someone calling you.
Tumesikia unaenda kuhubiri kwa mbali.
We heard that you went somewhere.
Sasa kwa tumebarikiwa sana.
We are blessed.
Sasa mtumishi, tuambie laini gani inasoma?
Now, servant of God, tell us which line is okay.
Laini zote zinasoma.
He says, I say, all lines.
Ushangaa mtu amekupigia, ukiangalia unaimba nyimbo kwanza za wokovu, unamshukuru Mungu, unaambia Mungu
Then you find them giving me money through phone. You call, you sing the songs of salvation.
hii ndio kazi yako yenyewe.
Say, God, thank you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi hata nikija Kigoma nisipolipwa chochote silalamiki, wala mimi sina kuhubiri kwamba nina njaa.
Once I come in Kigoma, I am not paid anything. I don't claim. I don't go to preach because I'm hungry.
Yesu niliye naye ni mkubwa, ni mkubwa.
Jesus I have is great. It is great. It's great.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ninapokueleza ya kwamba hata kama na jambo gumu, ukiwa na Yesu utavuka, utavuka, utavuka.
Once I tell you that even if you have a big problem, if you have Jesus, you will move. You will move. You will move.
Nataka nikueleze ndugu yangu, baba yangu alikufa nikiwa na miaka 3, nikiwa na miaka 3.
I want to tell you one thing. My father died once I was 3 years old. I was 3 years old.
Kuna watu ambao wana wazazi lakini hawajafika nilipofika mimi.
There are people who said they have parents, but they have not reached where I am.
Ninachotaka kukueleza, weka tumaini kwa Bwana.
I want to tell you, hope in Jesus.
Kila jambo unalofanya, kila jambo unalofanya wewe lifanye ukiwa na Bwana, utavuka, utavuka, utavuka,
Hope in Jesus, everything will be. Believe in Jesus, everything will be succeeded in the mighty name of Jesus. You will move. You will move. You will move.
utavuka.
You will move.